Nikakutana na msanii Diamond. Fresh ndo maisha yangu kama hivyo unavyoniona. Nimetokea Arusha, nimekulia Arusha na nimezaliwa Arusha. Najivunia kwa sababu niko kwenye logo kubwa. Kwa hiyo najivunia sana na najikubali kinoma, maana niko kwenye logo kubwa. Ni tofauti sana na mabodyguard wengine. Kwa hiyo najivunia na nakubali mpaka nimepanda ndege. Kwa hiyo najivunia na najikubali na bado napambana, wala sikati tamaa.
Leo hii tunaye jamaa ambaye amewahi kuishi Arusha, lakini kwa sasa hivi mishe zake anazifanyia Dar es Salaam. Anaitwa Dennis. Huyu ni moja ya walinzi au mabouncer wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa kipindi cha nyuma akiwa Arusha tulisha kumuona na wasanii mbalimbali kina Diparato, lakini pamoja na pia alikuwa akishiriki kwenye ulinzi wa vitu mbalimbali, lakini kuna kipindi pia watu huwa tunamuona na msanii Harmonize. So leo tumempata kwenye interview tuzungumze naye jinsi ambavyo alivyoanza mpaka sasa hivi hatua ambayo amefikia na anamlinda msanii Diamond Platnumz. Kaka, salama?
Salama kabisa.
Mambo vipi?
Poa poa. Kwa jina langu naitwa Dennis, ni mzaliwa wa Arusha. Sasa hivi nafanya kazi WCB. So katika changamoto zangu za maisha mpaka sasa hivi nilipofikia, nimepita katika vitu sehemu mbalimbali. Yaani siwezi ongea sana, ila anayejua ni Mwenyezi Mungu ndo anayejua.
Mwanzo kabisa ulipoanza ilikuwaje? Harakati zako ulivyozianza ilikuwaje na ulikuwa unafanya kazi gani na malipo yake yalikuwa kiasi gani?
Kwa kweli katika harakati nilizoanza, nilianza kwanza sehemu moja wanaita, ilianza kwanza 101 101, nikatoka 101, nikaja Good Hope, toka Good Hope nakutana na matukio mbalimbali, lakini unamueleza tu mtu hivi anakuelewa. Ukimwambia mtu sogea, fanya hivi, ukimuelewesha mteja, ukimwambia labda fanya hivi, anaelewa na anakubali. Lakini sijui kama hamna changamoto kubwa tunazokutana nazo, lakini ni changamoto ni za kumuelewesha tu mtu. Kisha muelewesha tu mtu, hamna haja ya kupigana, kugombana na mtu nini na nini. Ndio kazi ya bodyguard, sio kupiga mtu, haifai. Kwa kweli nakumbuka mimi pesa yangu nilikuwa nalipwa 15,000 kwa siku, ndo pesa ambayo nilianzia. Kwa kweli nilikuwa sijaajiriwa, sababu unajua naye alikuwa anatafuta, kwa hiyo ni mtafutaji mwenzangu. Kwa hiyo katika hapa na pale tukienda mahali sikosi 30, sikosi 25, maisha yanaenda hivyo hivyo kibishi.
Ni msanii gani tena mwingine ambaye ulishawahi kuwa naye wa Arusha tofauti na huko ambako uko hivi sasa?
Hapana, hamna msanii wote nilikuwa nimeshafanya naye kazi kwa Arusha, hapana.
Tuanze safari yako kutoka kuanza kumlinda Harmonize na baadaye sasa hivi ukaelekea WCB.
Safari yangu ya maisha, msanii wa kwanza kabisa ambaye ametoka Dar es Salaam, msanii wa kwanza kutoka Dar es Salaam kumlinda ni Juma Jux. Ndo msanii wa kwanza, nikatoka Juma Jux, nikaja kwa Marioo. Ndo msanii wa pili, nikatoka hivyo hivyo, nika struggle hivyo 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 hivyo, nikakutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Mudi Mnyama, akanipa connection hivyo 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 hivyo, tukakutana na Harmonize hivyo hivyo, ndo tuka struggle hivyo hivyo, akanipa challenge, nikamwambia mwanangu, oya, nikwambie kitu, hem twende zetu Dar es Salaam bwana, hapa Arusha hamna issue, twende zetu Dar es Salaam. Ndo mwisho wa siku katika safari yangu ya maisha mimi nilikuwa nalala gym. Umeona, nimefika Dar es Salaam mimi nilikuwa nalala gym chini, yani nilikuwa nalala chini, natandika godoro chini nalala. Umeona hiyo, lakini sijakata tamaa, nilikomaa hivyo hivyo kibishi. Hey, unajua tena wachali wa Arusha wanapambana. Kwa hiyo mimi sijakata tamaa wala nini, nikamwomba Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nikakutana na msanii Diamond. Fresh ndo maisha yangu kama hivyo unavyoniona. Nimetokea Arusha, nimekulia Arusha na nimezaliwa Arusha.
Kipindi fulani ulikuwa unamlinda Harmonize, lakini kwa mfano unamlinda leo, baada ya wiki pia tunakuona uko na Diamond Platnumz. Hii pia ilikuwaje?
Kwa kweli nilikuwa bado sijaingia kwenye nini, kwenye connection vizuri, sababu nilikuwa katika utafutaji wa maisha, sababu siwezi chagua kazi. Leo niko huku, kesho huko na huku, huwezi jua Mungu amekuandalia nini. Umeona hiyo? Na mimi siko kwenye mkataba na msanii wa aina yoyote. Sina mkataba na msanii wa aina yoyote. Siwezi ongea uongo wala naongea ukweli ambao ni really. Mimi ninapambana kwa kila msanii wote. Napambana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa niko WCB.
Namshukuru Mungu mpaka ndege napanda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, niko kwenye festival, ndege napanda fresh. Kwa hiyo hapo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Vipi kwa Diamond Platnumz, umeajiriwa au huwa unafanya kama part time?
Kwa kweli hiyo bado mpaka sasa hivi sijajua, maana niko kwenye uangalizo.
Na ilikuwaje mpaka Diamond akakuona na akakupa first class kabisa ya wale miongoni mwa walinzi wake ambao wanakuwa nao?
Kulingana na najitambua kwenye kazi, najitambua, afu sicheki na kima. Umeona hiyo? Sicheki na kima kwenye kazi. Nikiwa kwenye kazi sichekagi na kima na wala sina masiara kwenye kazi. Kwa hiyo nikifanya kazi, nimepewa kazi na bosi, bosi anatambua kweli hii namba. Nikimwambia mtu sogea, sitaki moja wala mbili. Nikimwambia sogea, unasogea. Hiyo ndo kazi yangu mimi.
Tumekuwa tukiona walinzi au mabodyguard wa wasanii ni watu ambao watu wanaweza kafikiri kwamba ni watu ambao wananyanyua vyuma au wana miili mikubwa na hawana mazoezi mengine yeyote. Kwa upande wako hii imekaaje?
Ya sijui na sijui tabia ya mtu ilivyo. Maana unavyokutana na mtu unamshauri jinsi ya kutafuta maisha nini. Sijajua kama anakula mafunzo au kula mafunzo ni siri ya mtu. Umeona hiyo? Kula mafunzo hiyo ni siri ya mtu, ni siri yako, haitakiwi uitoe. Kwa hiyo sina la kuongea zaidi ya yeye. Najivunia kwa sababu niko kwenye logo kubwa. Kwa hiyo najivunia sana na najikubali kinoma, maana niko kwenye logo kubwa. Ni tofauti sana na mabodyguard wengine. Kwa hiyo najivunia na nakubali mpaka nimepanda ndege. Kwa hiyo najivunia na najikubali na bado napambana, wala sikati tamaa. Nataka niwe yani niende mbali na zaidi na zaidi. So Diamond tunataka niwalinde mawaziri hivyo.
Hujawahi kupanda ndege, yani kipindi unafanya kazi zako zote umekuja kupanda kipindi ukiwa na Diamond?
Ya sijai panda ndege, siwezi ongea uongo wala nini. Kipindi niko na Diamond sasa nimeingia WCB. Kazi ya festival inaanza. Ndo nimeanza kupanda ndege. Katika changamoto ambazo nilizozipitia ni kutokupendana kwenye kazi. Ndo changamoto ambazo kubwa sana nilizipitia, ila bado sikati tamaa. Sababu mtu wa kwanza ninayemkubali ni Onesmo. Ndo mtu wa kwanza kunipigia simu. Kuniuliza, Chuga vipi, una suti? Nikamwambia ndio, fresh, njoo tufanye kazi basi tutakuwa kitu kimoja. Lakini mwisho wa siku naye mkuu naye akanikubali. Kwa hiyo nikaingia kwenye namba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi najikubali na najivunia, maana niko kwenye logo kubwa. Kwa hiyo najikubali na najivunia na napenda.
Okay, tumeona wewe pia ni mtu ambaye umekuwa ukimsupport sana Dennis. Labda hii ilikuwaje na nini?
Mimi naitwa Frank. Wengi wanajua kama Frank Shoes kwa sababu nafanya kazi kwa hizi biashara ya viatu, tunatoa Nairobi, tunapambana na maisha hapa. Kwa hiyo panajulikanika kama Frank Shoes. Yeah, Dennis ni kama yani ni ndugu yangu. Yani mimi namtaka kama mdogo wangu. Kwa sababu toka kipindi mimi nilikuwa nafanya mazoezi vile vile kipindi cha nyuma sana. Kwa hiyo tulikuwa Dennis akiwa anaenda mazoezini, akipita hapa, yani ninavyomuona namwambia mdogo wangu utafika mbali. Wewe jinsi unavyokaza ni tofauti na sisi tulivyokuwa tukifanya mazoezi nyuma, wewe uko tofauti sana. Kwa hiyo ile kumpa moyo na kweli naye akajikubali. Unajua swala ni mtu kujikubali unachokifanya. Kwa hiyo unaona Dennis alisimama kwenye misingi sahihi, akasema hii nikipambana na watu wanavyo, hawa ndugu zangu wananiambia bwana ni kazi hapa, na kweli amekaza, na ndio tunaona mafanikio yake kama haya. Leo yuko juu. Leo kapata shavu sehemu. Sasa maisha yanaenda.
Kuna baadhi ya mabouncer mbalimbali ambao wanatokea Arusha, lakini pia pamoja na kazi nzuri ambayo wanaifanya wanazidi kuendelea kupata sapoti kutoka sehemu mbalimbali. Lakini pia tunaye jamaa mwingine ambaye na yeye pia amekula shavu kwa Harmonize Konde Gang. Inakuwaje?
Salama kaka, sijajua habari yako inaendaje?
Mimi niko fresh kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Raines, wengi wanapenda kuniita Ray Mnyama. Kulingana na matukio yangu jinsi yalivyo, wengi wameamua kuniita Ray Mnyama.
Kwa nini Ray Mnyama?
Kulingana na matukio yangu kadhaa kadhaa ya kunyanyua pikipiki, kuvuta magari, kulala chini, pikipiki kupita juu ya kifua, kama ambavyo walivyoona mwanzo ikiwa imepita kwenye Ayo TV na matukio mengine mbalimbali. Kwa mwanzo nilivyoanza, kiukweli mwanzo huwa ni mgumu siku zote, na namshukuru Mungu kwa hatua pia niliyopiga kwa sasa, maana pasina Mungu Nisingeweza kupiga hatua nilio kwa sasa. Na kwa hivi sasa nafanya kazi na matajiri mbalimbali, si tajiri mmoja, na siwezi taja matajiri wote kwa majina. Na mpaka sasa hivi nimefanya pia kazi na Harmonize na baadhi ya watu wengine kadha wa kadha,